Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
PTVTanzania.
Enjoy.
Gari ukopi dadi, gari ukopi dadi. Magodoro tumeeleweka wewe, so umri wako visha kupita, yani kwa ukubali. Juzi hapa umeona mwenyewe mamake Snoop kamposti Mondi na anzaje ile, kama umeangalia hata kwenye Insta story yake, au naongopa dadi? Kwamba yule Muni yupo kibiashara, Muni yupo katika utafutaji wa maisha. Yaani tukubali wenyewe kwamba useme kabisa kwamba yule Muni lazima saluti nimtolee. Kwanza ngoja niangalie mdogo wako hapa Tabata Dampo naongea Steve. Elewa hilo dadi. Kuna siku nakumbuka Jumapili katika kama 5 au 6 zilizopita nyuma. Hata leo hii kama atasikia, muulize ulipita, ulitokea Kigogo, ulipita Tabata Dampo gereji. Alikuwa anashuka barabara hii hapa. Tulikuja kumshtukia yuko pale, na baada ya kumshtukia ile yani chuma kwamba ilipepea. Na mazingira yale alijikuta kabisa kwamba yeye usalama utakuwa hamna kwa sababu yuko peke yake, alafu pembeni naona kama vile kuna malikia fulani katulia. Sijui anielewa. Mwanaume ni kwamba unapolitaja jina la Simba basi ujue kwamba unamzungumzia kweli Simba. Yule Muni alivyotoka hapa mpaka unaziona kwamba kanyanyuka mpaka UK kule. Kule ndio kuna kina Snoop na nje kina Snoop uliona kule kina Wiz Alpha au unaongopa dadi. Wamekaa studio mnanda unapigwa, Muni anacheza. Anajua jinsi ya kuingiza vocal mdogo mdogo, ana mapepe mtoto yule wa Kimanyema. Si unajua ile? Hatunaga mapepe nao. Ila tu kitu ambacho mimi ninachokuelekeza kwamba yule kwenda kule na kuja huku. Sio kwamba kwenda kule yeye Snoop Dogg ndo kamnunulia gari kaambia nenda nalo TZ ili ukatambe mdogo wangu.
Katambe alimwambia hajatambe.
Hapana. Plate number umeona jina ya TZ na ni la Snoop. Muda mwingi ambao kipindi yupo UK ulikuwa unamuona yupo studio na wauni wanatengeneza mazingira. Alafu mziki wa mbele ukiangalia na wabongo tofauti upo yani kidogo sana. Bongo wengi tumependa tukienda studio tusimame tumeshika mic yo yo yo. Kule unakaa kwenye kiti, glasi iko pembeni, unagonga chazi huku unaimba. Sijui unanielewa dadi? Ndio iko hivyo. Usiamini kwamba yeye akienda kule labda ukiona kashika mic akiwa anaimba muda wote Mondi unasema kwamba kule ndio anaimba au anarekodi nyimbo. Iko hivyo. Kule wanakaa sehemu nzuri, wametulia, stories zinaendelea. Kuna watoto wapo kwenye swimming kule wanaoga. Unaangalia ni unaimba nyimbo huko unaona kabisa kitu katoka moyoni. Sijui anipata?
Poa kabisa.
Lazima muhimu dadi.
Lakini kule bwana Mondi alifundishwa kuvuta sigara na kina Wiz Khalifa.
Unaamini hilo?
Kuna ile sigara aliyokuwa anapewa Mondi.
Sikia nikwambie kitu bro. Watu wengi kila mtu anavyomchukulia ndivyo, yani tofauti. Kuna maisha ambayo ndio uishi sehemu kwa muda alafu yakubali kwa sababu wewe ndio ulichokipata kule bado hujakipata. Mondi alienda kule alikuwa na shida mambo yake. Akamilisha albamu yake kuona fulani na fulani na fulani awepo, au sio? Kufika pale kaona wauni wanakula fegi, mimi nisikudanganya yule mtoto wa Tandale. Au unaongopa? Kama mtoto wa Tandale, yani yule kwamba kitu labda kwa kesi sigara, kula bomba ambaye lile lenyewe kabisa wazee wanaipiga marufuku, vitu ambavyo vya kawaida dadi. Sijui unaelewa? Kwa sababu wewe jiulize, ameenda kule akala kile kitu pale, badala ya kula kile kitu na shughuli zingine zilikuwa zinaendelea au zilisimama. Si uliona hata vibe iliyokuwa imenyanyuka sana pale, wala ananyanyuka na nyonywa viguu nini, si unajua kile kitoto mapigo yake. Yaani kuna vitu fulani hivi ambavyo wanavyo yeye tu. Lazima uone tutulize na tuweke tukae sawa.
Yule jamaa alichaji akili.
Akili aliboost. Kuna wakati ukikaa hivi unajua unasinzia, unasinzia tu, unasinzia tu. Sio kweli bwana. Nigee hata ubalozi wa mpasi wangu mmoja umenyonya unajikuta hapa kweli mimi mjanja. Ndio maana unaambiwa kwamba imekaa imenyoka lula. Au sio? Shega.
Mzee wanaanzaje?
Naanzaje ndo sisi dadi. Wewe mwenyewe umesikia maneno yaliyotoka mule ndani. Au nikuplay kidogo hata usikie?
Mimi wala sifagirii naanzaje, achana nayo.
Wewe Au ikubali kabisa?
Kubali kabisa. Naanzaje? Maana yake nini?
Yaani mwanangu nikwambie kitu.
Naanzaje kutongoza ama naanzaje kulima au naanzaje kupanda gari?
Nikuelekeze kitu kimoja. Yaani naanzaje ina maana zaidi ya maneno milioni 1 mimi naweza nikasema kwa upande wangu. Naanzaje hata nikikwambia kwamba da mwanangu mimi na shida. Ila sasa wewe fulani atakustiri. Naanzaje sasa mimi kumwambia? Limenyoka hilo dadi. Sio anipata, kuna mtoto pale kapita mimi ananivuruga kabisa, yani nikikaaga nikimuona. Da, sasa mimi nitaanzaje kumwambia? Yaani kubali kwamba ile kauli ambayo kwa siku nzima wewe lazima uitamke mara 2000.
Naanzaje?
Haujaitamka leo tangu umeamka?
Sijatamka yani.
Hamna, yani labda mwenyewe unajisahau. Ulichokiongea umekikumbuka jana. Ndio inavyokuwa dadi.
Mondi mzee wa tambo.
Achana nayo yule muuni. Unyamwezi anaujua, ubisho anauweza.
Mondi.
Amini hilo.
Muongo muongo sana.
Muongo muongo kwa lipi dadi? Aliahidi Rolls Royce sile imekuja. Sasa hizi kaagiza nini? Pikipiki hizo.
Sasa kwa nini yale magari mengine yamefunika na maturubai nyumbani?
Nikwambie kitu babangu. Maisha Amna, nikwambie kitu, kama ukiangalia ile nyumba ambayo anaishi sio kwake, amepanga pale.
pale ilikuwa tambo tu zile.
Au unaongopa dadi?
Amepanga.
Kiupande wangu mimi najua hivyo, na hata yeye ndo alitufumbua hivyo.
Msanii mkubwa unapanga, msanii mkubwa unapanga.
So ile yani ile nyumba ambayo anaishi Mondi sio nyumba ambayo anatakiwa msanii kama yeye aishi. Ndio maana kama unakumbuka hata interview yake ambaye anakuambia kwamba kwa sekunde anapokea kiasi kadhaa, au sio? Alikuwa anakuambia katika nyumba ile hata Didi akija hawezi kuingia.
Kwa nini?
Sasa nyumba ambayo kuishi mtu kama yeye.
Kuna joka.
Hamna joka. Yaani atakuwa apate mazingira fulani hivi, kuna kiploti kimetulia, ufukwe hapa, yeye aishi hapa. Sio anipata. Alafu mazingira yote ya mule ndani ambayo yanafanyika atakuwa kila mtu akubali kwamba humu ndani wanaishi wanaume. Usitaki kila msanii aishi Kigamboni au kila mtu aishi Masaki. Haipendezi. Lazima ukae sehemu ambayo unasema kabisa kwamba mimi nakaa Mbezi, useme kweli Mbezi Beach.
Nataka
Umiona nyumba umiona, ye muuni ndo anachili pale ametulia. Atakuwa ije ndege dadi inaipita kwenye maji.
Ndege iko wapi?
Itakuja.
Mondi anunue ndege Mondi.
Kama uliangalia nyimbo yake ambayo amepigwa hiyo hiyo, unaiona hiyo. Siku ngoja nimalizie kitu hiyo hiyo. Unanikuna. Umeona? Kipindi anachukua ile video kama uliangalia ile shooting, kuna vitu baadhi wamepiga hapa, kuna vingine wameenda kumalizia South. Au sio unanipata?
Piano.
Ama piano. Kipindi wametoka hapa wameenda South, kama uliangalia ilichukuliwa ndege binafsi. Sijui unanisikia vizuri.
Pata.
Imenyanyuka.
Fokolisti, wazee wa fokolisti.
Wale wauni Wanyamwezi kabisa. Wale ndo naijua ile mama piano. Yaani ile mama piano sio kwamba sijui nikisha leo Yaani kwamba huyu muuni aloenda kuwachukua kule, yani kawaambia wewe ngoja niwapigie original, na akatupigia kweli. Hiyo imesimama dadi. Tumenyenyuka hapa mpaka wapi? South. Tumechukua kichupa kule, kimenyoka, tumerudi. Tuvonyanyua umekionaje?
Kichupa. Iona hiyo.
Aje?
Aloweka magodoro.
Vile vitu ndo ambavyo nakwambia vile vya biashara, magodoro tumeleweka maji, we mtu mzima unakaa kwenye gari unaimba. Magodoro tumeloweka wewe, so umri wako visha kupita, yani kwa ukubali. Ndio kitu cha kuchezeka klabu. Mondi namba 1. Na kama tukisema kibongo bongo hapa si zaidi ya namba 1, tuweke 0 dadi.
Punguze uongo.
Uongo hakuna kwake. Kwa sababu gani mimi nakwambia uongo hakuna? Katika nyumba inatakiwa wewe ujenge na uishi katika nyumba, kama endapo utakuwa wewe ni kobe au utakufa katika maisha yako. Hauna guarantee ya kuishi miaka 100 duniani. Kwa mema anayoyafanya Mondi hataweza kuishi hata miaka 55. Ukiangalia hata nyimbo, katoa nyimbo nyingi ambazo za kuchezeka, ila akajiuliza mbona wauni wengi wanaumia sana kwenye mapenzi. Ngoja niwapigie hii kwanza, naanzaje? Kweli dadi, moyo wangu umetulia. Yaani kikaaga hivi namsikiliza, dada huyu mtoto sijui alikuwa wapi siku zote huyu. Mondi nyumba uwezo wa kujenga hata saizi ukimwambia ajenge nyumba anayotaka wewe atajenga. Ila nyumba anayotaka yeye ajenge bado anaona, yani anajiuliza kitu gani, yani anataka ujenge kitu ambacho umejenga mwaka huu, au sio? Hii si 2021, 2030 ndio kile kitu kionekane ndio kinatamba. So ujenge kitu ambacho kimeshapita mwaka jana ndio kionekane saizi bora. Haina maana. Nikwambie kitu blaza. Mondi aishi maisha ya machawa. Moshi yani Mondi anaishi ni maisha yake, alafu ni mziki unamfanya yeye aishi vile. Tukisema Baba Levo kuhusu labda Mondi anamzungumzia, anaongea mambo mengi, ni vitu ambavyo anatakiwa tu aendelee kuongea. Ila mimi kwa upande wangu nasema kwamba siwezi kukaa nikamsikia tu muda wote kwa sababu namjua Baba Levo, kama vile tunaweza tukasema kama upande wa pili labda wa Rubino wetu, si unajua? Haeleweki yule muuni. Akipolua clown tu kesho atahamia huku. Umeona bwana? Ile ndo maisha ambayo tushamchagulia, tumesema bwana ndugu yetu ulikuwa diwani kwenu juu. Njoo hapa tufanye maisha, chukua kipindi kwenye mgawa chini hapa, alafu mzungumzie Blaza. Na Blaza hajampata umwamba kujimzungumzia. Ye mwenyewe tu kwa sababu naye mimi najikuta kwamba maneno mengi yananiwasha. Ngoja nikae niweze kupata nafasi hiyo. Ila tunayemjua sisi ni Isa Azam, mtoto wa Kariakoo yule muuni, anachukua mzigo UK analeta TZ. Sijui unampata aje.
Isa Azam. Kwa ile clown.
Kapewa clown kama unakumbuka, alafu alioa Mblahati yule muuni.
Rais Uswahilini kabisa.
Kabisa. Ndio maisha ambayo alikuwa sisi tuishi naye yule. Kwa sababu Blaza sio level yetu tena. Sio unajua unanielewa?
Neno moja kwa Mondi.
Da. Mimi nampenda. Alafu natamani siku moja na yeye pia anifahamu. Alafu kama kuna uwezekano, uchawi mkubwa ambao sisi tunashindwa kumfuatilia yule Blaza. Hii maskani yetu, tupo bodaboda kama watatu. Alafu kuna wauni ambao wapo nyuma kama fasi wanamkubali Mondi zaidi yangu mimi. Yaani mimi naongea kuna wengine nyuma huko. Sijui anipata kwamba yeye kitu ambacho kinahitajika yeye afanye. Hamna kingine zaidi ya hii mazingira ya mkwanja. Au unaonaje hilo?
Aje wawezeshe.
Hilo ndo mali.
Mondi.
Muda wote saa yote iko hivyo dadi. Ushindi mwingi. Lula.
Niimbie ngoma moja mwanangu, naanzaje tumalize?
Da, mimi kukuimbia sio mtamu.
Magodoro yamelowekwa au nachukua naweka wa.
Magodoro kama yameloana maji, mimi nataka nicheze kwa sababu mwenyewe mwepesi vibaya. Sasa sitaki kamera nichukue kwa sababu nyumbani mimi si unajua.
Baba watoto.
Haya wala.
Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa Kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
PTVTanzania.
Enjoy.